Asante sana, karibu sana SSRA. Toka siku ile tulipokutana kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma, mapokeo ni mazuri, malalamiko kidogo yamepungua, lakini kama nilivyosema kwamba tunaendelea na shughuli hii ya kutoa elimu kwa umma. Mrejesho mmoja tuliopata ni kwamba tunatumia lugha ya kitaalamu sana. Tuendelee kupunguza yale maneno ambayo yanaweza akafanya wanachama wetu wasielewe vizuri. Na mojawapo la msingi ambalo ningependa kulisema ni kwamba tunaposema asilimia 25, haina maana asilimia 25 ya michango yako. Tuna maana kwamba ni asilimia 25 ya kikokotoo kinachojumuisha mshahara. Kwa hiyo nafikiri mnafahamu nyie mnachangia asilimia 20, ama wewe 10 na mwajiri 10, au wewe 5 na mwajiri 15. Lakini ule mkupuo unaopata ni asilimia 25. Kwa hiyo ni zaidi ya kile ambacho umechangia ile siku ya kwanza. Kwa hiyo kinachokokotolewa sio mchango. Kinachokokotolewa ni mshahara. Kwa hiyo kile ulichokuwa unachangia kinageuzwa kinakuwa mshahara. Ndio maana mtakumbuka siku hiyo tulipokutana nilitoa mfano kwamba huyu mwanachama amechangia miaka 32, amechangia milioni 8.6, lakini kwa kikokotoo kipya anaondoka na milioni 10.6. Kwa hiyo mtaona siku ya kwanza anaondoka, kama ingekuwa michango basi angeondoka na milioni 8 au labda milioni 2. Lakini kwa sababu ni inawekwa kwenye kikokotoo kuna mshahara, ndio maana anaondoka na milioni 10. Kwa hiyo huyu mwanachama siku ya kwanza anaondoka na zaidi ya asilimia 120 ya michango yake. Lakini la pili pia ambalo tungependa kulitolea ufafanuzi ni kwamba bado walikuwa wanafikiri wengine kwamba pensheni inakoma baada ya miaka 12 na nusu. Na nimependa kuisema wazi hiyo kwamba pensheni ni kwa muda wote wa maisha. Ile miaka 12 na nusu ni kama kwa kitaalamu wanaweza kusema exchange rate, yani ni gharama ya kubadilisha pensheni yako upewe mkupuo. Kwa hiyo kila shilingi ya pensheni ambayo ilikuwa uichukue unauzia mfuko wa shilingi 12.5. Kwa maana ndio maana kile kikokotoo unazidisha mara 12.5. Kwa hiyo wataalamu wanatumia lugha mbalimbali, lakini kasema ngoja nijitahidi kutumia, mtaniongoza kama ni lugha ni ngumu zaidi, lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba 12.5 ni gharama za kubadilisha pensheni kuja mkupuo ambayo unafidiwa na mfuko. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa umma, na ningependa pia kwenye hili msije mkafikiri labda tunakuwa tunajibizana labda kuna habari. Hapana, hapana, hapana. Hatujibizani. Sisi tuko kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma, na mtaona kwa mujibu wa sheria iliyounda mamlaka ya usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii kifungu namba 5(1) kinaelezea kwamba ni jukumu la mamlaka kutoa elimu kwa umma. Pia ni jukumu la mamlaka kulinda maslahi ya wanachama. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu na nashukuru kwa support yenu kwamba walau mnatuunga mkono. Mkipata maswali tafadhali tuendelee kuwasiliana kuhusiana na jambo hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.